Asante kwa kuiamini Habari Kwanza kwa kuifanya kuwa sehemu ya kukuhabarisha. Pia kama haujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Habari Kwanza, habari kwa wakati. Leo nimekusogezea kauli tano za afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally alizozitoa leo alipokuwa na mkutano na waandishi wa habari kuelekea mechi yao ya marudiano dhidi ya RS Berkane ya Morocco. Tukumbuke mchezo huo utakaopigwa jijini Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa. Kauli ya tano, Ahmed Ally amesema kuwa taarifa ya awali kuhusu majeruhi ni kuwa Hassan Dilunga atakosekana kwenye mchezo, lakini Tadeo Lwanga, Kibu Dennis, Chris Mugalu pamoja na Jonas Mkude wao wapo tayari kwa mchezo. Kauli ya nne ya Ahmed Ally amesema kuwa nawaomba mashabiki wetu tununue tiketi mapema. Wengi wetu tumekuwa na utaratibu wa kununua tiketi siku ya mchezo, lakini ni jambo la kupendeza siku ya mchezo kufika tukiwa na tiketi mkononi. Kauli ya tatu ya Ahmed Ally amesema kuwa tumekuja na jambo tofauti wakati huu, ni nyimbo ambazo tutakuwa tunaimba wote kwa pamoja. Niwaombe kwa sasa tusiimbe kwa matawi, bali tuimbe pamoja. Nyimbo hizi zipo mbili, akimaanisha nyimbo zilizoanzishwa kutumiwa na mashabiki wa Simba pale Simba Sports Club inapokuwa uwanjani ili kutoa hamasa kwa wachezaji. Kauli ya pili ya Ahmed Ally amesema kuwa kuna jambo lilijitokeza kwenye mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas la kuondoa mashabiki wao. Niwaombe kwenye mchezo huu tusifanye hivyo. Tunaona siku ile baada ya mchezo waliondoka uwanjani kwa aibu. Akimaanisha kuwa mashabiki wa Simba wasiwabague mashabiki wa Yanga katika mchezo wao ambapo utakuwa ni Simba dhidi ya RS Berkane ya Morocco Jumapili hii majira ya saa 10 jioni. Kauli ya kwanza ya Ahmed Ally amesema kuwa Tanzania kwa sasa tupo nafasi ya 10 kwa kuwa na ligi kuu bora Afrika. Hili halijaja pekee kwa michezo ya ndani, bali kwa namna ambavyo tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ambayo tumekuwa tukishiriki. Na kusii tu endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani.